Asubuhi na mapema jua lachomoza, mkulima shambani jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima, Zanzibar yetu inazidi kung'ara.
Baada ya ziara ya siku 6 ya shehia 12 ya mkoa huu wa Kaskazini Unguja, wilaya ya Kaskazini A, mradi huu wa Folur kupitia kitengo cha jinsia, usalama wa jamii na mazingira ulikuwa unatoa miongozo yake inayohusiana na mradi. Mtazamaji wa Kilimo TV, kama ni pilau, sasa tumefika katika kiungo cha mwisho ambacho ni kachumbari. Leo tutalila lile pilau letu, na hapa tupo na mkuu wa kitengo hiki cha jinsia, usalama wa jamii na mazingira. Tutazungumza naye namna gani hii miongozo walitoa, hatua zote ambazo wamepitia katika wilaya hii ambayo wameichagua kupitia huu mradi wa Folur. Mimi Sabra Salum Haris, kwa faida ya mtazamaji, sasa tupate kujua mgeni wetu ni nani ili wapate kumjua nao. Karibu Bwana Jenda.
Asante sana Sabra, na ninashukuru sana kuona kwamba siku hizi sita zimekuwa za mafanikio, kwa sababu kwa namna ambavyo unazungumza inanipa matumaini kwamba kama wewe uliyekuja tukufanya coverage ya habari umeweza kung'amua yote hayo, basi wale walengwa watakuwa wamepata faida kubwa sana.
Asante. Ni kweli. Sasa jitambulishe wapate wakujua.
Ya, asante sana. Mimi naitwa Revocatus George Kadoshi, napendelea sana kuitwa Kadoshi. Ninatoka mradi wa Folur makao makuu Dodoma, ambao uko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, na tumekuwa hapa Unguja kwa takriban siku 8, tukianza na mafunzo kwa timu ambayo inatekeleza hizi shughuli kwenye shehia. Tukawapatia mafunzo kwa siku 2, na baada ya hapo sasa wamekwenda kwenye shehia zote 12, na leo ndo tunafanya hitimisho.
Ndio.
Na walikuwa wakikutana na uongozi wa shehia, kwa maana ile kamati ya uongozi wa shehia, lakini pia kuna zile kamati ndogo ndogo zinazohusiana na mazingira, kilimo, kwa na wenyewe walishiriki kwenye zoezi hili.
Ndio.
Tumekuwa tukiwapatia au kuwapitisha kwenye miongozo kadha wa kadha ambayo inasimamia masuala ya mazingira, usalama wa jamii, pamoja na masuala ya jinsia.
Ndio.
Kama mradi kwenye masuala haya matatu unalenga kuhakikisha kwamba jinsia zote, kwa maana na tunapozungumza jinsia tunakwenda mbele kidogo, ni tofauti tu na me na ke. Tunaangalia makundi tofauti tofauti yanayopatikana kwenye jamii, ikiwemo hiyo me na ke, lakini pia kuna vijana, wazee, walemavu, wenye kipato, wanaotoka vijijini, wanaotoka mijini.
Ndio.
Kwa hiyo ni makundi tofauti tofauti ambayo yanapatikana kwenye jamii. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho mradi unakilenga zaidi kwenye masuala ya jinsia.
Ndio.
Lakini kwenye usalama wa mazingira, tunachotaka kukihakikisha ni kwamba shughuli zote zinazotekelezwa na mradi zinaboresha mazingira. Kwa maana tusije tukafanya shughuli ambayo itaathiri mazingira. Kwa mfano, tunapozungumza swala la kilimo cha mpunga, kuna matumizi ya viuatilifu, kuna matumizi ya mbolea.
Ndio.
Je, hizi mbolea zimepitishwa na mamlaka husika? Ili kusudi tutakapozitumia hizo, pamoja na kwamba zitatuletea uboreshaji wa zao la mpunga, lakini zisiathiri mazingira, bali ziache mazingira yakiwa salama. Je, matumizi yanapokamilika, vile yale mabaki yanahifadhiwa na kutunzwa kwa namna gani, yasije kaleta tena madhara kwa wanyama, yasije kaleta madhara kwa watoto wakachezea na makopo yale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumekuwa na miongozo mikubwa mitatu. Mwongozo wa kwanza ni mwongozo unaozungumzia masuala ya zuio la matumizi ya rasilimali mbalimbali kutokana na shughuli za mradi. Napozungumza zuio, imetoholewa kutoka kwenye neno au sentensi ya Kiingereza tunaita access restriction.
Ndio.
Kijiji kitakapopanga matumizi bora na endelevu ya ardhi na maji, kuna uwezekano eneo fulani likatengwa kwa ajili ya misitu kwa mfano. Lakini pale ndani kwenye msitu watu walikuwa wanafanya shughuli zao za ibada, walikuwa wanajipatia kipato kutokana na kwamba wanaokota kuni na vitu kama hivyo. Sasa tunapoleta shughuli ya mradi ambayo ikawanyima matumizi ya moja kwa moja kama ilivyokuwa huko nyuma, mradi umeweka mwongozo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na mashirikiano na hiyo jamii Kuweza kutengeneza, kizungu wanaita livelihood restoration, kwa maana kwamba tuwapatie njia mbadala hawa wanajamii ya kujipatia kipato. Lengo kuu la mradi isije ikawa tena kuleta madhara kwa hii jamii. Kwa hiyo huu mwongozo unatuambia itakapotokea shughuli kama hizo, ni kwa namna gani huyu ambaye ameathirika ataweza kusaidiwa kupata njia mbadala ya kujipatia kipato chake. Lakini pia mwongozo huu unatuambia kabisa kwenye mradi hakutakuwepo na shughuli ambazo zitalazimisha watu kuhamishwa, whether kwa lazima au kwa namna yoyote ile, kutoka kwenye hilo eneo ambalo sisi labda mradi unataka kutekeleza.
Ndio.
Kwa hiyo itakapotokea sheria imepanga kwamba eneo hili limetengwa kwa ajili ya msitu, lazima taratibu za kiserikali zifuatwe kuweza kuwasaidia hawa ambao wataathirika, pengine wakahitajika kuupisha lile eneo, basi wamepata fidia kwa taratibu zile za kiserikali, na ndipo hapo sasa mradi utaingia na kufanya shughuli zake. Kwa hiyo ni mwongozo wa kwanza, zuio la matumizi ya rasilimali mbalimbali zinazopatikana kwenye sheria husika.
Sawa, miongozo tumeiona na mtazamaji kama atafuatilia hizi siku 6 zote, sisi tulikuwa tunawapa updates za kinachoendelea katika hizi sheria.
Ndio. Tunashukuru sana. Ndio.
Labda hii miongozo inawalinda vipi sasa hawa wananchi? Miongozo ambayo umeiandaa.
Swali la msingi sana hilo. Nirudi tena kwenye huu mwongozo ambao nimeuzungumzia hapa. Access restriction au hiyo zuizi la rasilimali.
Ndio.
Huu unalenga zaidi kumlinda huyu mwananchi. Kwa mfano ule ndio nimeuzungumza kwamba kijiji kikapanga matumizi yake na ikaonekana hili ni eneo la kuhifadhi, lakini kuna mwananchi pale tayari ndio alikuwa anamiliki labda pati ya ule msitu. Sasa huu mwongozo unatuambia tuhakikishe kama mradi taratibu zote zimefuatwa na huyu muhusika ameweza kupata fidia kutoka kwenye mamlaka za serikali. Kwa kama watamzuia basi apate hiyo fidia.
Ndio.
Lakini pia ile jamii ilikuwa inafaidika na huo msitu na hicho chanzo cha maji, basi iweze kupewa chanzo mbadala cha wao kujipatia kipato chao ili kuweza kuendeleza maisha yao. Kwa pamoja na kutaka kutekeleza matakwa ya mradi, lakini miongozo hii iko kwa ajili ya kumlinda huyu mwananchi moja kwa moja. Ndio.
Ziara yote hii ya siku 6 nyinyi ndio mnaisimamia kitengo hiki cha jinsia.
Ndio. Ndio.
Nini labda mumezingatia kuhakikisha yale malengo ya mradi kwa ujumla yanafanikiwa kupitia hii miongozo ambayo tayari mmeshaiacha kwenye hizi sheria?
Yes, kama tulivyoanza, nilivyoanza kueleza hapo, walengwa wakuu ni hii jamii.
Ndio.
Na kabla ya kwenye hili zoezi tulikuwa tunayafikia makundi tofauti tofauti yanayopatikana kwenye ile kipengele cha pili cha mradi, ile uboreshaji wa zao la mpunga. Tuliwafikia maafisa ugani, tukawafikia wakulima wa mfano na mwisho wa siku tukawafikia wakulima wa ngazi ya jamii. Lakini tulikuwa hatujaifikia jamii kabisa. Sasa hivi tumekwenda kuifikia jamii kupitia uongozi wao. Na baada ya hapa zoezi linalofuatia ni kwenda kufika kwenye mikutano ya shehia ile ya robo mwaka, kueleza wanajamii yote haya ambayo mradi unatekeleza. Kwa hiyo tumezingatia kabisa kwamba huu mradi hautekelezwi mbinguni, unatekelezwa katika jamii na jamii lazima ipate kushiriki.
Ndio.
Ni moja ya miongozo ambayo tunawapatia wananchi kwamba ushirikishwaji wa jamii katika shughuli zote za mradi ni kitu cha kipaumbele na cha lazima.
Ndio.
Kwa hiyo ndio lengo kubwa ambalo tunataka kulihakikisha, na hivyo tunajikuta kwa kufanya hivyo sasa yale malengo makubwa ya mradi yanafikiwa kirahisi, kwa sababu jamii itakuwa inafahamu shughuli za mradi, inafahamu haki zao na inafahamu wapi wanaweza kupeleka malalamiko yao pale panapotokea kwamba kuna changamoto zimejitokeza. Ndio.
Sawa, mtazamaji wa Kilimo TV, nikukumbushe tu kuwa hawa mradi wa Folur kupitia hiki kitengo cha jinsia, usalama wa jamii na mazingira wana mafunzo haya ya siku 6 kupitia shehia 12 za wilaya hii ya Kaskazini A Unguja. Sasa tunamsikia huyu Mr. Kadoshi anatuelezea namna gani hili zoezi lao wameliendesha, na wewe usiendelee kukaa mbali na TV yako kupata kujua mengi ambayo tunaendelea kuzungumza naye hapa. Mr. Kadoshi, nirudi kwako.
Ndio.
Hapo kwenye mazungumzo tulikuwa tunaongea kuhusiana na ambao wanahusika kutekeleza huu mradi, na umesema kuwa ni jamii, lakini tunaona kuwa kwenye hii miongozo ambayo imekuwa tunaipitia kwa siku zote hizi, kila tunapoenda wanapokabidhiwa ile miongozo wanaambiwa tuzingatie jinsia, tuangalie vijana.
Ndio.
Labda kwa nini mkawaweka na vijana, na tunaojua kwenye kusimamia miongozo kama hii na hasa hii ngazi tuliyokuja hii ya shehia, Watu wazima ndio wenye busara. Kwa nini kwenye ile miongozo, ile kamati tusiweke wazee watupu wakawa wanatatua ile migogoro ambayo inaweza kuja kujitokeza?
Nashukuru sana. Labda kabla sijajibu hilo swali niweke kitu kimoja sahihi. Tumefikia shehia 12, lakini mradi kwa huku Zanzibar uko kwenye shehia 24. Kwa hiyo ni awamu ya kwanza. Tukimaliza hizi shehia 12 tutakwenda tena kuzikamilisha zile shehia nyingine 12 ili kukamilisha zile zote 24.
Ndio.
Sasa nikirudi kwenye swali lako la kwa nini vijana wanakuwepo na tunalenga nini kwa kuwaweka vijana. Na nashukuru anayeliuliza hili swali ni kijana. Mimi angalau naanza sawa kabisa.
Nawakilisha vijana wenzangu.
Wanasema hata mzee alikuwa kijana.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo busara unayozungumza kwa hawa wazee, hapo awali na wenyewe walikuwa vijana. Walipewa fursa na wazee wa miaka hiyo ya kuweza kushiriki kwenye shughuli tofauti tofauti na wakaweza kuzipata hizo busara.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tunakwenda kwa utaratibu huo huo kwamba kusiwepo kuna gap. Kesho na kesho kutwa kwa utaratibu wa Mwenyezi Mungu tunategemea wazee watatangulia. Sasa kama hawajawarithisha taratibu kwa shughuli kama hizi vijana wao, tunaweza tukajikuta kuna gap ya vijana kuweza kujua shughuli mbalimbali ambazo zinakwenda zinaendelea. Lakini kizuri kabisa, wala hatufanyi sisi kuwachagua kwamba tunamtaka kijana huyu na tunamtaka kijana yule. Ila ni utaratibu wa kiserikali ambao hawa vijana ni wanakamati wa hii kamati ya uongozi. Kwa hiyo tu by default, kwa kuwepo tu kwenye kamati na wenyewe moja kwa moja wanahusika. Lakini ingetokea kwamba kwenye darasa tunalokutana nalo hakuna hao vijana, hakuna wanawake, hakuna wanaume, tungeweza kusitisha hayo mafunzo kwa kutaka kujiridhisha kwamba je, ni kwa nini hii kamati ya uongozi haina hayo makundi yote. Ndio. Yeah.
Sasa tumeona shehia zote tayari ambazo tumeenda za hizi, kama ulivyosema hapa ni shehia 24 kwa mkoa huu.
Ndio. Ndio.
Shehia 12 za awali ndo tunamalizia.
Ndio.
Je, kutakuwa kuna mwendelezo wa kuwakagua namna gani wanakuwa wanaziendesha sasa zile miongozo kupitia hawa wananchi ambao wanawakilisha wao, ama ndo FOLU ama kitengo hiki chenu mshamalizana, mshawapa mafunzo, miongozo mshawaachia, ndo imeisha?
Asante tena kwa swali zuri. Tulipokuwa tunafanya utambulisho wa mradi, tulisema tuna vipengele vitatu kwa vinne. Kipengele cha nne ni cha ufuatiliaji na tathmini. Na miongozo ya ufuatiliaji na tathmini nasema yoyote anayehusika na shughuli hiyo ni team member wa ile timu ya ufuatiliaji na tathmini. Kwa hiyo tumalize hapa. Leo ni kama tumeanzisha, tumetia chachu, kesho tutataka kuona kwamba ile chachu imetupatia ule mkate. Kwa hiyo tutafuatilia, hivi tulikupatia hii chachu, mbona hatuoni mkate? Kama tunaupata mkate, sote tunashangilia kwa pamoja. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia na shughuli zote zitazingatia hii miongozo. Na ndio maana tumeiweka mwanzoni, ili utakapokuta imekiukwa tunawakumbusha, na ndio maana pia tunawaachia. Tunawakumbusha tulikupatia haya mafunzo, tukakuachia miongozo, naomba uizingatie. Na pale tunapoona kwamba hakuna kuzingatiwa kwa miongozo hiyo, basi tunakwenda kwenye hatua inayofuata ya kwamba tuone ni namna gani tutawakumbusha na kulazimisha sasa kwamba miongozo ifuatwe. Kwa sababu ukifuatilia miongozo yote ni kwa ajili ya kuboresha. Hakuna hata sehemu moja ambapo huu mwongozo labda unataka kumfanya huyu mwananchi au huyu mwanajamii au mazingira yaweze kuharibika. Kwa hiyo tutaifuatilia kwa ukaribu sana kuhakikisha kwamba inasimamiwa na kutekelezwa.
Sasa mikakati ni ipi? Na je, wananchi wajiandae kuwa kutakuwa na tukio jingine linakuja kuhusiana na hii ajenda?
Vijana siku hizi wanasema hatupoi wala hatuboi. Kwa maana kwamba tukimaliza hii ngazi ya viongozi, tunaomba kwenye huu uongozi kwamba kwa kila mkutano wa shehia wa robo mwaka tu tunapata, yani hii ajenda ya mradi iwe inapata kujadiliwa. Nafahamu kabisa kwenye ile mikutano ajenda ya mazingira ni ajenda ya kudumu, lakini sasa sisi kama mradi wa FOLUR tunataka kuibeba hiyo ajenda kwa kipaumbele, kwamba kila kwenye mkutano tupate mwakilishi aweze kwenda kutoa mada. Na ndio maana ukiangalia kwenye hii timu ya uwezeshaji kuna watu wa maendeleo ya jamii tumewachukua. Hata kama itatokea kwamba sisi kama watu wa mradi tumekwama kufika, lakini watu wa maendeleo ya jamii watakwenda kutoa mada kwenye hiyo ngazi ya jamii. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na shughuli nyingi na nyingi kwenye mikutano ya shehia ya kila robo mwaka. Ndio.
Sawa, kwa kumalizia sasa, kuna lipi la kuambia wanufaika wa huu mradi katika kwenda kutekeleza? Wewe kama kiongozi wa hapa kwenye jenda, una lipi la kuwashauri? Tumeona kuna wengi kwenye hichi tulichohudhuria wanakuambia sisi hatutumii Vifaa katika shughuli zetu, una kipi cha kuambia kwa ujumla?
Cha kuambia ni kwamba waendelee kuwa na sikio la kusikiliza na kujifunza, kwa sababu ni rahisi sana mtu kutokufanya kitu kwa sababu hajui. Lakini kwa haya mafunzo tunayowapatia, wengi wanafikia ile moment ambayo watu wanasema aha, kumbe ilikuwa ni hivi. Kama unakumbuka juzi tukiwa sio Mkwajuni, alikuwa nimesahau jina la kijiji, lakini kuna mkulima mmoja alituambia kwamba tulipopata mafunzo tukaona kumbe kuna kitu tumekikosa. Kwa hiyo wakarudi kwenye mashamba yao, wakaenda kuweka mbolea, wakaenda kupuliza dawa ya kuua vidudu, na wanasema tayari wanaona utofauti wa mazao ambayo walikuwa wakiyaona miaka ya nyuma na sasa hivi. Kwa hiyo tunawaomba tu wananchi waendelee kusikiliza na wawe na sikio la kutaka kujifunza, na mwisho wa siku faida itapatikana kwa ukubwa sana kwenye zao la mpunga, lakini pia kwenye mazingira. Ndio.
Sawa, nikushukuru sana Mr. Kadosh kwa mazungumzo haya mazuri.
Nashukuru sana kwamba nimepata mwanafunzi, na ninaomba Kilimo TV kama ambavyo mmekuwa mkifanya siku zote, basi na nyinyi hiyo ni ajenda ya kudumu, swala la mazingira, lakini pia kilimo cha mpunga.
Sawa, pia kongole kwao, mradi kwa ujumla utatufikishia salamu zetu.
Msituache. Zimefika na asanteni sana.
Mtazamaji wa Kilimo TV, huyo ni Mr. Kadosh ambaye ni mkuu wa kitengo hiki cha jinsia, usalama wa jamii na mazingira. Tumepata kujua kuhusiana na ziara hizi za siku 6 katika shehia hizi 12 za awali, ni namna gani wamefanya kazi kuhakikisha wanaipeleka ile miongozo na wanaielimisha vizuri kupitia viongozi wale wa shehia ya kamati ya shehia, wanapata kujua kiundani kuhusiana na miongozo hii ili mradi tu kuwafikishia jamii ambazo zinawakilisha. Sisi Kilimo TV lengo letu ni kukuhabarisha wewe, na leo tumekuhabarisha hili ambalo limetokea kwa siku 6 mfululizo. Mimi Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Musdalfat Ahmed, tukutakie uangalizi mwema wa Kilimo TV.
Asubuhi na mapema jua lachomoza, mkulima shambani, jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima, Zanzibar yetu inazidi.